Asante sana Kilembo, maana alikuwa kashanidhibiti na nilikuwa sina ujanja wowote tena.
Nimekukataza hili jambo muda sana, lakini hukutaka kunisikia. Vita unayotaka kuianzisha ni kubwa sana, ni tofauti na nguvu zako. Kumbuka wewe bado haujakaa sawa na nguvu zako hazijatuama vizuri kabisa. Mimi sio kama sihitaji kulipa kisasi, moyo wangu unaniuma pia, lakini hili jambo linahitaji kutumia akili vyema.
Ni kweli nimegundua hilo, lakini nadhiri yangu lazima nilipize kisasi. Siwezi kuwaacha wakiwa na furaha hali ya kuwa mimi bado nahuzunika.
Hutakiwi kumlaumu Wakumbwani kwa sababu yeye sio adui yetu. Sasa basi, ni muda wa kutuliza akili zetu na kutafuta nguvu upya. Yeye alikuwa mtumwa tu katika hilo ambalo amekufanyia.
Sawa, nimekuelewa. Vipi kuhusu MBWELA? Anaonekana yuko upande wetu au upande wao?
MBWELA ni mtenda haki, hayupo upande wa mtu yoyote yule.
Wanangu, kuleni hicho chakula, ndo riziki iliyopatikana leo.
Vipi na wewe umekula chakula?
Hamna mwanangu, mi sijisikii kula, nyi kuleni tu.
Sawa. Mama, kwani Malkia naye anakulaga ndizi?
Ndiyo mwanangu, Malkia anakula ndizi, na sio ndizi tu, chochote chakula kinacholiwa Malkia anakula.
Wazee semeni, vijana semeni, Kombora semeni.
Mama, mpukie basi baba hata mizigo.
Mke wangu, mtoto anajua thamani yangu kama baba. Vipi unashindwa kutambua thamani yangu kama mume kwako?
Samani hajui mwanamke peke yake, hata mwanamume anapaswa ajue thamani ya mwanamke.
Kwa hiyo mke wangu, bado tu na kinyongo mimi kuitwa kwenda kwa Ashunta, na aliyakuwa unajua kabisa mimi niliitwa na yule ni Malkia. Chochote atakachosema lazima nikifate.
Basi sawa, nenda kwa Malkia Ashuta. Mimi bado kinyongo changu haijaisha, hata kama unaona tunaishi kwa amani humu ndani, lakini mimi bado hakijaisha kinyongo changu.
Ah, baba mama, mshaanza sasa kutaka kugombana.
Mke wangu, tambua sisi tuna watoto na tunatakiwa tuwafundishe tabia nzuri.
Inapaswa tuwafundishe wote tabia njema na sio mimi peke yangu, maana tuna watoto wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Wa kike anapaswa nifuate mimi na wa kiume akufuate wewe.
Ngoma za mbali, aya Kombora ye. Wazee semeni, vijana semeni, Kombora semeni, Ambosa, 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 moto wa Kombora, Ambosa, Ambosa, ngoma za.
Bichichia, Bichichia, habari za miaka mingi. Ana tunaishi katika himaya moja, lakini imekuwa adimu kuonana.
Salama tu wakubwana. Sijui wewe unaendeleaje?
Vipi? Maana naona unatoka mafichoni, kulikoni?
Nilienda tu kuangalia dawa.
Mimi nakufahamu vizuri sana Bichichia. Wewe huna fani ya utabibu wa kutafuta madawa. Au umesahau kuwa mimi sidanganywi Bichichia? Au mpaka nikwambie kwamba unatoka kuonana na chifu?
Hapana. Nilienda tu kutafuta dawa kama nilivyokuambia.
Basi sawa Bichichia, wala usiwe na hofu. Mimi nitakutafuta na ninajua namna gani nitakupata, maana nina mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe.
Basi sawa, haina shida.
Basi mimi nashukuru, uwe na siku njema.
Aya.
Zamla, kwa bahati mbaya sana mimi sio mtu mwenye hulka ya kutoa hukumu. Lakini kitu kingine kibaya sana ni kwamba moyo wangu ulishakufa ganzi zamani sana.
Najua ni jinsi gani nimekuumiza. Ndio maana hata mama nilimfuata ili aje kuniombea msamaha kwako. Na alisema atazungumza na wewe pia. Kwa hiyo kabla yeye kuja, nimeona nije mimi kwanza nikuombe msamaha kwa dhati.
Ah,
Adudu.
Adudu.
Adudusa. Nibla mwanangu. Vipi? Mbona mko katika sehemu ya maficho namna hii?
Baba, nipo tu hapa na huyu msichana tunazungumza mambo ya kawaida sana. Hayahusiani na mapenzi.
Una uhakika na unachokiongea?
Kabisa, nina uhakika.
Wewe binti? Unampenda mwanangu?
Ndiyo, lakini sina uhakika.
Huna uhakika na maamuzi ya moyo wako? Hujui kama huyu mtoto wa chifu? Unapokuwa na maamuzi, basi uwe na maamuzi thabiti kwake. Kama unampenda huyu binti, basi jadilini. Mkifika muafaka, mnipe taarifa mapema ili nijiandae na harusi. Umenisikia?
Sawa baba. Liache hili. Nitalifikiria kisha nikupate majibu.
Sawa.
Ondoka nyumbani kwangu. Siwezi kuishi na mwanaume kama wewe. Ni mwanaume ambaye ni sawa na sanduku lisilokuwa na kitu. Ondoka, sitaki kukuona.
Kipepeo mke wangu, mimi ni mumeo na nina haki ya kuja muda wote hapa. Vipi unanifukuza kama mnyama? Ina maana umesahau mapenzi yangu mimi kwako?
Mkeo? Mke wako nani? Kama mimi ni mkeo, kwa nini ulinitelekeza ukaenda kwa Shunta? Kwa sababu wao wana mamlaka katika himaya hii, si ndio? Sasa niache na maisha yangu.
Mke wangu, tambua haya yote mimi sikupenda atokee. Kumbuka hata kipindi mimi naenda kwa Shunta alikuwa anakuja kunichukua yeye mwenyewe hapa nyumbani. Kumbuka Kipindi naenda kwa Ashunta alikuwa anakuja kunichukua mwenyewe ili nikamridhishe nyumbani kwake. Na unajua mimi nilikuwa vizuri kabisa. Leo hii unanizalilisha, usiku wote unanifukuza. Nakupenda sana Kipepeo, mke wangu. Mimi nimeasiwa mumeo. Mimi sikupenda kuasiwa mke wangu, ila ni Mayuki na dadake Ashunta ndio wamenifanyia hivyo.
Unanipenda? Unanipenda mimi? Sitaki kusikia hilo neno katika masikio yangu. Ondoka Ngadu.
Sawa, nashukuru, ila mimi bado nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana.
Inaonekana mumeo anakupenda sana na anaumizwa sana na maumivu yako. Labda nikwambie tu kitu, sio wakati wa kumlaumu, kwa sababu hata yeye akupenda alichofanyiwa na anajua jinsi gani unaumia.
Wewe hujui jinsi gani ninavyoumia Kangaro. Najaribu kuvumilia lakini nashindwa. Najaribu kurudisha mapenzi yangu kwa mume wangu lakini nashindwa. Siwezi kuishi na mwanaume ambaye hawezi kuniridhisha.
Ni wakati wewe kumweka karibu ili tupate nafasi nzuri ya wewe kulipiza kisasi, kwa sababu yule yupo mbele ya uso wa chifu. Hivyo ni rahisi sisi kukamilisha jambo letu kupitia yeye.
Adudu chifu.
Adudusa. Binti, habari za hapa?
Za hapa nzuri tu.
Mumeo yuko wapi?
Hajarudi kutoka kwenye mahangaiko yake ya kutafuta riziki.
Sawa. Hivi mama yako alishakuambia kama wewe baba yako ni nani kwenye himaya hii?
Ndiyo. Aliniambia babangu alikuwa mlinzi mkuu katika himaya ya Kombora. Alikuwa akiipigania sana. Na ameondoka muda mrefu sana kwenda kuipigania mipaka ya Kombora, lakini mpaka leo hajarudi.
Aha, sawa sawa. Baba yako alikuwa rafiki yangu mkubwa sana kwenye hii himaya, na alikuacha wewe ukiwa mdogo sana. Naamini mpaka leo bado yeye anaishi, ila atakuwa yuko mbali sana na mipaka hii ya Kombora.
Ah, nashukuru kulifahamu hilo, mtukufu Chifu wa Katele wa Katele.
Sawa, mpaka anakuja usiku huu, nahitaji kujua jambo moja kutoka kwako. Sawa, bila shaka unawajua watoto wangu.
Ndiyo, nawafahamu.
Ni mtoto wangu gani ambaye anakuwa anakuja hapa na kukufanyia ufidhuli?
Ninaogopa kukwambia.
Wacha ujinga wewe. Unaogopa nini? Mbele ya Katele hutakiwi kuogopa kitu chochote kile. Wale ni watoto wangu. Hebu niambie, ni nani anakuletea madhira?
Ni Mayuki huwa anakuja kwa mara kwa mara na kuniingilia kimwili, hali ya kuwa mimi ni mke wa mtu. Na sio mara moja, ni mara nyingi tu.
Sawa. Kumbe Mayuki ni mshenzi kiasi hiki. Sasa basi, pindi atakapokuja tena, niletee taarifa kwa njia yoyote ile.
Samahani mtukufu. Naomba hii taarifa isije ikaleta madhara kwangu.
Hakuna tatizo lolote litakalo kukuta. Uwe na usiku mwema.
Na kwako pia mtukufu.
Aye, kombora ye. Wazee semeni, vijana semeni, kombora semeni, Ambosa. Ambosa, Ambosa, moto wa kombora. Ambosa, Ambosa. Hey, aye, kombora oye. Wazee semeni, vijana semeni, kombora semeni. Ambosa.
MBWELA, leo nataka kuongea na wewe kidogo.
Sawa, zungumza unachotaka kuzungumza, ingawa naona ujio wenu sio wa amani.
Ni kweli, na pia nafurahi kwa kugundua hilo.
Sawa, nini shida?
We mbwa, usiulize shida ni nini. Wewe unaharibu mipango yangu kila siku hapa kwenye himaya. Eh? Alafu unauliza shida ni nini? Sasa sikia, chagua moja katika haya mawili. Uhame kwenye hii himaya au tukuue kabisa.
Semfuko, Mayuki, kama mimi nitakuwa mbwa, basi wote sisi ni mbwa, kwa sababu sisi tumezaliwa na baba mmoja. Haiwezekani baba akazaa binadamu alafu akazaa na mbwa. Sisi wote ni mbwa. Na mkianza kutaka kunipangia maisha katika himaya yangu, mnakosea. Mkumbuke kuwa pia mimi ni mtoto wa chifu, nina haki katika hii himaya. Vipi niondoke?
Pelekee, hebu naomba kaa chini tuzungumze kidogo. Naomba tuongee kama marafiki. Zamla ameniomba msamaha, lakini mimi nimekataa. Sasa kwa upande wako unahisi niko sahihi au nimekosea?
Kama humpendi uko sahihi, ila kama unampenda hauko sahihi mkuu, maana kumwacha unampenda ni sawa kukosea nafsi yako.
Kiukweli bado nampenda sana, lakini moyo wangu unakataa kuwa na msaliti. Na jambo jingine ni kwamba naogopa kuonekana natumia madaraka yangu vibaya. Si unajua amenisaliti na mwanahimaya wa kawaida sana.
Mkuu, kama bado unampenda basi una nafasi ya kupambania penzi lako kwake, maana hakuna binadamu aliyokamilika. Amekukosea sawa, ila kama ametambua kosa lake na anahitaji msamaha, basi haina budi msamehe.
Kwa sasa naweza kusema upeo wako umepanuka zaidi, maana unaongea maneno yenye hekima sana tofauti na awali.
Nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Umeniambia Katika jambo lolote mtumie hekima na busara, maana kutumia nguvu bila akili huo ni utumwa, na mimi sitaki kuwa mtumwa.
Mayuki, hili ni jambo la kushangaza sana. Ina maana Kalembo yupo kwenye hii himaya yetu?
Ndio, kama ulivyoona alivyotufanyia, ni yeye kabisa. Ila kinachoniumiza mimi, kwa nini amekuja kuharibu mipango yetu?
Hili jambo lazima tumwambie mzee kwamba MBWELA anashirikiana na Kalembo, na ndio maana MBWELA ana kiburi, dharau. Kumbe anashirikiana na Kalembo, binti mwenye laana alofukuzwa hapa himayani. Na baba akijua kama MBWELA anashirikiana na yule binti, hakika MBWELA litamkuta la kumkuta.
Ni sawa, tunaweza kumwambia baba, lakini unafikiria anaweza kutuamini? Kwa sababu baba anamuunga sana mkono MBWELA na sio sisi. Unadhani tukimwambia kuhusu MBWELA anashirikiana na Kalembo anaweza kutuamini sisi?
Hawezi kutuamini moja kwa moja kwa sababu hatuna ushahidi wowote kwamba Kalembo yuko hapa himayani na anashirikiana na MBWELA. Lakini kumwambia ni wajibu wetu, yaani lazima tumwambie.
Sawa, mimi nadhani tulipe muda hili jambo, lakini dhamira yetu iwe pale pale.
Najua unaipenda sana hiyo filimbi yako, lakini uhai wako ni muhimu zaidi ya hiyo filimbi.
Ni kweli naipenda sana hii filimbi, lakini ndo ameshaivunja. Sasa mwenyewe ilikuwa inanifariji.
Unajua ndugu zako hawana dhamira nzuri na wewe, wanakuchukia kwa sababu ya madaraka, na wewe mara nyingi unapinga wanachokitaka wao.
Ni kweli nalijua hilo, kama wananichukia sana na wana kinyongo na mimi, na ndio maana wamefikia hatua tena wanataka kunifanyia kitu kibaya. Wanahitaji waniue. Nahisi hiyo ndo dhamira yao. Lakini asante sana kwa kunisaidia, ingawa kidogo imenipa maajabu baada ya kukuona binti ambayo ulifukuzwa katika hii himaya kwa sababu ya laana uliyokuwa nayo. Hii inanipa mashaka na mimi nisije nikashirikishwa kuwa nashirikiana na wewe.
Kuna siri kubwa sana MBWELA ambayo wewe hauijui, na siku nikipata muda nitakuhadisia kila kitu. Hebu hiyo filimbi yako. Hii ni bora zaidi ya filimbi ile, itumie, ni ya kwako hiyo.
Zako ni nzuri sana na zinanipeleka mbali sana kihisia. Mimi naomba nikuache, siku nyingine tutaonana.
Asante pia, asante kwa kunipa firimbi hii. Nitaitunza, nitailinda, pia nitaipenda kama ile.